Kufuzu kwa Young Africa kuko mikononi mwake, ijapokuwa amepoteza mechi ugenini dhidi ya FAR Rabat. Kilicho kizuri kwenye huo mchezo ni kwamba amefungwa goli moja peke yake, ambalo goli moja ndo sawa sawa na lile goli ambalo yeye aliwafunga katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Maana yake hakuna tofauti ya goal difference kwenye head to head. Hiyo ni advantage kubwa ambayo Young Africa anayo. Kipi ambacho anatakiwa kukifanya kwenye mchezo wa mwisho wa weekend ijayo dhidi ya JS Kabylie? Young Africa anatakiwa kushinda. Cha kwanza kushinda. Kushinda lazima aweke mpira wavuni, na ili kusudi ashinde bila kujali matokeo yatakayotoka mbele ya Ahli, ni kwamba Young Africa anatakiwa kushinda magoli yasiyopungua matatu. Cha kwanza hicho, manake Young Africa yuko na goal difference negative 2, lakini FAR Rabat wako na positive 1. Manake akifunga magoli mawili anakuwa ameiko ile negative 2, akiongeza goli la mwisho anakuwa na positive 1. Sasa hapo tayari alishalingana na AS FAR Rabat, maana yake anatakiwa kuongeza goli lingine la nne. Nadhani mnakumbuka dhidi ya CR Belouizdad Yanga aliwahi kumfumua magoli 4-0 kwa sababu hayo ndiyo ambayo alikuwa anaweza kumfanya aende mbele zaidi. Sitaki kuamini kwamba FAR Rabat wanaweza katoka pale Cairo. Sitaki kuamini hicho kitu kwa sababu Al Ahly amesuruhu mbele ya JS Kabylie akiwa away. Sasa anaenda kumkaribisha FAR Rabat. FAR Rabat hii niliyoiona hii ambayo ilishindwa kumfunga Ahly kwake nyumbani kwenye mchezo wa nyumbani akiwa Morocco, naamini naenda kufa kule Misri, haiwezi kutoka. Kwa hiyo Young Africa anatakiwa kushinda magoli yasiyopungua matatu ili kusudi alingane, halafu asubiri kichapo ambacho atachapwa AS FAR huko ambako anaenda. Kwa hiyo kwa hesabu hizi mi nakwambia Young Africa amequalify. Kikubwa tu anatakiwa kushinda mchezo unaokuja. Magoli atakayoyafunga yakijumlishwa na magoli ambayo FAR Rabat atafungwa na Al Ahly, Yanga kweupe robo fainali.